Gang ni ya kweli?
Sana yani mi dam dam na Konde Gang for everybody. Konde Boy, Konde Music, mwanetu huyo. Eh baba.
Kwa nini Konde Gang na si timu nyingine kwa muziki wetu wa Bongo Flava?
Hamna, namkubali tu kwa jinsi anavyofanya vitu vyake nini. Tunamuelewa mziki wake, hustling zake, mambo yake anayofanya. Kwanza mziki wake mtamu. Mziki mzuri sana. Tunauelewa kwa pamoja, si Konde Gang for everybody. Tunauelewa mziki wake. Si kama vijana, anatupa changamoto kubwa. Yaani ni bro yule kapitia hustling nyingi sana.
Kweli kwamba asilimia kubwa watu ambao wanamkubali Harmonize ni wale ambao ni wapambanaji wa maisha, kwa sababu Harmonize ametoka kwenye maisha magumu, au wote tu wanamkubali Harmonize?
Sio kweli kwamba eti wanaomkubali Harmonize kwamba ni wale ambao wamepitia kwenye maisha magumu, hapana. Yaani kwa sababu ya mziki wake tu. Mziki wake ni mkubwa. Mziki wa Harmonize ni mkubwa, mziki wa mbali. Mziki anapiga mpaka nje na unasikika. Kwa hiyo tukitaja wasanii tukiweka kwenye ile tatu bora wasanii ambao wana mziki wao unaweza kachezeka nje kimataifa, Harmonize unaweza kumtaja. Konde Gang for everybody. Kwanza ni mtu mmoja mzito sana. Sana yani. Mwamba yule ni mtu ambaye anapambana sana, ametoka kwenye hustling kubwa sana, amepitia changamoto kubwa sana. Kwa hiyo si vijana kama Konde Gang anatupa changamoto kubwa sana kwa sababu yeye kapitia vitu vingi na alikuwa kama sisi tu. Si kwamba labda ile katoka kwa sababu familia yake ilikuwa tajiri au alisoma sana nini. Hamna, ni aso yake tu, alipambana, aliamua kupambana kama kijana na akatoboa.
Lakini wanasema Mwamba anaroga sana, yani kung'aa kwake sio kawaida, yani mzee wa sana.
Hamna, sio kwamba Mwamba analoga bana. Mwamba alogi wala nini. Hamna. So yani ni ile changamoto kutokana na vitu vyake vizuri anavyofanya, si ndio hiyo unachukuliwa kwamba wewe ni mchawi au una fitina za yani hivyo wanasema wengi sana kama kina Diamond Platnumz kwamba wao ni wachawi si ni nini, lakini hamna ukweli, hamna anayejua ukweli wa mtu. Moyo wa mtu ni kichaka bana. Tunajua mafanikio yake, tunajua alipotokea mpaka anafika sasa hivi, kwa sababu ni hustle, sio kwamba amepata tu ile aliasu kwanza alitafuta mziki wake na anaupenda. Yani kitu kizuri kwamba Mwamba anaupenda mziki wake. Yani hiko ndio kitu ambacho kinafikisha mafanikio yake, kwamba anaupenda mziki wake, anaujali mziki wake, ndio hatua anayopiga kwamba Mwamba anatoka. Sio kwamba ni mchawi analoga wala ni hizo, ni fitina tu za watu kwamba hawampendi. Wao wanaongea hivyo ni kwamba hamkubali Mwamba. Lakini sio tunaomkubali Mwamba, tunajua kwamba Mwamba anapambana. Hamna tatizo lolote, sio kwamba ni mchawi wala nini.
Lakini kingine wanasema Mwamba ni mtu ambaye huwa anapenda kujisifia tofauti na uhalisia, na ndio maana ahadi zake nyingi huwa hazitimii. Kuna ahadi ambayo labda wewe unahisi hajawahi kuitimiza Harmonize kama wanavyozungumza wengine. Kwa mfano aliahidi kwamba anaweza kawa anatoa wimbo mwezi, kila mwezi unatoa wimbo, lakini watu wengine wanasema chenga kwa sababu jamani mtu ambaye wanazungumza bila kufikiria. Vipi hili wewe kama shabiki kindakindaki wa Konde Gang unalizungumzia?
Hamna, hizo ni changamoto tu kwamba tukisema labda alitoa ahadi labda haijafika, haijatimia, kwamba amesema kwamba mwezi ujao labda nini nitatoa mziki. Unaona, ikashindikana. Sio kwamba labda yeye yani tuseme kwamba ni changamoto labda zinatokea tu, kwamba si kwamba anafeli kila muda, kwamba atasema labda mwezi huu utakaokuja nitatoa EP yangu au nitatoa muziki wangu, naachia bonge la music moja, nitacheza, nitatoa video au nini, na ikashindikana. Kuna kitu kinaitwa management. Kwa hiyo labda kutokana na management yake kwamba ina perform vipi, inaweza kukawa na hapo, yani kuna vitu vinaweza vikajitokeza muziki ule ukashindikana, lakini sio kwamba eti anatoa ahadi za uongo, hapana. Kuna vitu vinakuwa sio kwake tu, kwa watu wengine. Hata mimi naweza nikasema kwamba naweza nikakutana na mtu fulani kwa muda fulani, lakini unakuta yani ule muda unafika kwa kutokana na mambo mengi ya kibiashara. Yule sio kwamba ni mfanyabiashara tu wa music, na mambo yake mengine tofauti kando ya muziki, kwamba anamuingizia kipato. Unaona? Ana makampuni anamhitaji, anatambaza kwenye makampuni tofauti tofauti. Ni yani hivyo. Sio kwamba ni muziki tu. Kwa hiyo anaweza kufeli kwenye muziki, kwamba kwa mfano leo anaiti labda kuna muziki unaita anataka atoe muziki. Unasikia? Anasema kwamba yeye alitujuza kwamba kama sisi Konde Gang for everybody, alitujuza kwamba atatupa mziki wiki ijayo au mwezi unaokuja, alafu ile ngoma ikakaa haitoki. So tutazamie kitu kizuri na mwezi ule ukafika na siku zile zikafika, ule kitu kizuri hakijafika. Hatulaumu sana kwamba kwa sababu kutokana na mazingira, kutokana na vitu vyake anavyofanya, anafanya biashara kubwa, ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu wa yani hivyo.
Hapo hapo umezungumzia kuhusu management. Of course ni kitu kizuri sana, lakini ndio imetupiwa lawama nyingi sana katika kipindi cha hivi karibuni. Tumeona Country Wizzy kaondoka Konde Gang, saizi ni hawa madogo wawili Kill na Chidi, na asilimia kubwa wengi wanalaumu management ya Mwamba kwamba ameshindwa kwa manage madogo, hakuna faida mpaka wanaondoka. Wewe hili honestly unalizungumziaje kama shabiki ambaye unamkubali Harmonize na unaikubali Konde Gang?
Kuhusu washa au useme hao waliotoka Konde Gang, yani kuna vitu ambavyo labda kulikuwa na mikataba, sijajua kwenye mikataba yao, wana kila kitu kwenye management kuna mikataba pia. Sasa sijajua kwenye hiyo mikataba yao ilikuwaje mpaka yule Country Wizzy akaondoka, akutaka tena kufanya kazi na wao, na hiyo Konde Gang for Everybody hakutaka kufanya nao kazi. Sasa kuna hao machali wawili ambao wametoka Chidi na Kili. Hawa ni kwamba kuna vitu vinasemwa tu mtaani kwamba vinatokea kwenye mtandao kwamba Mwamba yeye sasa hivi anatumia muda wake mwingi kwa sababu ya mapenzi na starehe nyingi, ndio maana eti wanasema hela hana. Hela hana. Sasa kwenye management tunahisi kama hela ipo, lakini sasa hatuna ukweli kamili kwamba Mwamba kweli hela hamna. Tunaona kazi zake zinafanyika, lakini sasa tunaona kuna kufeli, na tukiangalia kweli kwenye mitandao mingi jamaa anatumia muda mwingi kwa sababu ya mapenzi. Sasa hiyo Mwamba ndo inatufelisha, na sisi wenyewe tunataka tujitoe Konde Gang for Everybody kwa sababu yeye anatufelisha. Hawezi wakatoka, yani kwa mwaka wa kwanza mwaka wa pili atoke wasanii kama watatu hivi kwenye Konde Gang for Everybody, kwenye group hilo la Konde Gang. Yani ni kitu ambacho tunakuwa tunajifikiria kwamba ni vipi, kwa nini wametoka wote au kwa pamoja? Kwa sababu kama wawili wametoka kwa pamoja, lakini mshikaji yule alitokaga nyuma kwamba yeye katoka kashindwa Konde Gang for Everybody, kwamba tulikuwa tunazungumzia kwamba Konde Gang kwamba ime yani haina hela kumlipa au inakuwa yani haitumii muda. Sasa hivi tunasema kwamba alivyotoka tunasema kwamba Konde Gang haitumii muda wake vizuri. Yani muda ule ambao ulikuwa anatumia kwa sababu ya kazi sisi tunazozihitaji. Sisi hatuhitaji kazi za Konde Gang za mapenzi. Sisi tunahitaji kazi za Konde Boy za muziki. Hatuhitaji kazi za Konde Boy za nanili za hiyo mapenzi, kwamba yeye amejikita kwenye mapenzi na huyo mpenzi wake Kajala. Kwamba hiyo Konde Gang sisi tunaikubali kwa sababu music inatupatia. Sisi vitamini vyetu ni music. Unasikia? Kwa hiyo wakisema kwenye mapenzi, sikajikita sana kwenye mapenzi huyo Konde Boy, sisi hatumuelewi. Wawae Mwamba hatumuelewi kwamba mwanetu bana mtu wa Makonde mwenzetu bana atuzingua, kwamba yeye Makonde yule akatuzingua akaamua kujikita kwenye mapenzi, afu ni vitu ambavyo sio vya muhimu na anapoteza hela nyingi sana. Yani yule jamaa yani tunavyo yani kwanza katuboa kwanza hao wadogo wawili walipotoka katuboa. Kwa sababu yani kwamba yani tunaona ushirikiano ule kwamba unakufa. Enda ikawa hata siku mbili tatu hivi zinazokuja, miezi mitatu miwili inapokuja mbele, Konde Boy ikafa, yani Konde Gang ikafa. Kwa hiyo kumiliki lebo sio kitu kidogo. Yani yule jamaa labda wakati kabla hajafikiria angetakiwa abaki kwanza kuondoka ule WCB, angetakiwa abaki kwanza. Kumiliki lebo sio kitu kidogo. Mwenetu aliingia kwenye lebo yake Konde Gang for Everybody na ikawa inaenda vizuri. Sasa yeye alikuwa hajui tu kwamba kumiliki, yani ile ni biashara. Yani kusema lebo ni biashara. Ile lebo alivyoimiliki kwamba kuna vitu vinafanya nini? Vinafeli kama hivyo. Sasa wanasema hela inapotea. Na ni kweli tunaona hela inapotea kwa sababu anatumia hela nyingi sana kwenye kuonga. Sasa kama mtu unaonga magari mawili, hiyo hela ni shilingi ngapi? Ungemwekeza msanii wako mmoja, si mambo yangekuwa good. Alafu anapoteza muda mwingi, anasafiri sana bro. Yaani anasafiri vibaya yani. Alafu anasafiri na mama yake huyo. Si hatumuelewi kwa mfuko. Yaani sisi hatutaki epi zake za mdemu wake, hatumtaki yani hata tusipomuona. Na tunasikia yeye ni meneja wake.
Yes, yeah, amemtambulisha rasmi kamfanya kuwa official manager.
Sasa yani kwamba huyo Kajala kwamba ni meneja wake. Sasa sisi hatujapenda. Sisi kama Konde Gang for Everybody hatujapenda. Ni lalamiko letu kubwa sana. Yule pale alikuwa manager kwa sababu ya mapenzi, hajawa manager kwa sababu ya biashara. Yule ni manager kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo pale ndo anatuangusha Mwamba. Kwa nini awe manager? Yule mdada alitakiwa asiwe manager. Yule ameletwa pale kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo ameambiwa na huyo kaka yetu Blaza Konde kwamba wewe utakuja pale Konde Gang. Yeye mwenyewe kasema ukitaka mimi nikusamee uje pale Konde Gang kwamba unipe manager wako. Sasa hapo ndo tunashangaa kwamba yeye pale alichofanya sio kazi. Alichofuata sio kazi.
Yeye pale amefuata mapenzi kama magari hayo aliopewa mawili. Yeye pale kwamba sio kwamba yani ukweli ni kwamba yani kaka yetu Harmonize, kaka yetu Konde Boy, yani wewe haupendwi. Inapendwa kilicho chako. Yani kwamba yule mama huyo Kajala, huyo mama Kajala huyo ampendi Harmonize. Anapenda kilicho chake Harmonize.
Ujumbe mzito kabisa, hapendwi, anapenda, inapendwa pesa yake. Mwisho kabisa mwanangu, nini kifanyike ili angalau kuinusuru sasa Konde Gang kwa ninyi mashabiki ambao mnaielewa? Unahisi nini anatakiwa ukifanya Harmonize kwa sasa? Haraka haraka sana kwa sekunde chache.
Anachotakiwa kukifanya Harmonize kwa sasa ni kwamba akae chini atulie. Konde Gang bado ipo, Konde Gang ni kitu yani Konde Gang ni lebo, Konde Gang ni lebo. Kwa hiyo Konde Gang bado ni kubwa sana. Sisi wote ni Konde Gang. Kwa kutoka, yani aliyojitokeza sio kwamba madogo ametoka si nini, wanaweza kuja wengine na wengine na wengine. Lakini akae chini kwanza atulie, aachane na mapenzi. Mapenzi yana muda wake na kazi ina muda wake. Kwa hiyo yeye muda mwingi sana anautumia kwa ajili ya mapenzi na huyo mwanetu huyo. Huyo mama yake, basi tunamuita mama yake, si hatumuelewi na hatumkubali. Alikuwa anafanya kazi nzuri na sasa hivi anaporomoka kikazi. Kwa hiyo atulie, kwa hiyo sasa hivi atulie, afanye kazi zake.
Hamna noma. Shukrani sana mwanangu. Huyo ni maoni ya moja kati ya mashabiki kindakindaki wa Harmonize. Kikubwa anasema mwamba apige kazi. Na wewe pia unaweza kuwa na maoni yako, acha comment hapo chini. Hii ni Hatua TV with you everybody.